KTN News.
Kwingineko, mtazamaji, katika juhudi za kukomesha dhulma za kijinsia nchini, kabla ya siku 16 za uhamasishaji zinazotarajiwa kuanza tarehe 25 mwezi huu wa Novemba, kaunti ya Makueni, katibu katika wa maswala ya jinsia Anne Wang'ombe ameanzisha kampeni ya kuhamasisha kuhusu dhulma hizi katikati mwa jiji la Nairobi, akishirikiana na wadau mbalimbali pamoja na wananchi. Hatua hii inalenga kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kutokomeza swala hilo. Aidha, amesisitiza wanaume kujihusisha sawia kwenye safari hii ili kupunguza vifo vinavyotokana na dhulma za kijinsia.
Every month, a total of 4,000 cases go to hospitals. There are others who do not go to hospitals, meaning that we have lots of GBV cases. In the recent past, we have lost so many lives to femicide. We want to say no to femicide. We want to say that our girls, our women have a right to live. Even our men, they also have a right to live. And I'm calling upon men as our allies, please help us in this fight against gender-based violence.
We run a rapid response call center. We do it round the clock, and every day we get cases of physical assault, rape, and defilement. And this is why we are saying this must end.
And today we are more than happy to be here. We've been supporting this event, the caravan, but also throughout the 16 days, some activation, some sensitization to really support the State Department HAK in order to end gender-based violence in Kenya.
Vita dhidi ya dhulma za kijinsia na unyanyasaji wa kingono.